Na sasa tuelekee Mashariki ya Kati ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amedai kwamba Marekani imekuwa ikizuia silaha inazozihitaji kwa ajili ya vita vyake katika ukanda wa Gaza. Kwenye taarifa ya video iliyochapishwa jana Jumanne, Netanyahu alisema hatua hiyo ilikuwa inapunguza kasi ya mashambulizi yake katika mji wa Rafah ulioko kusini mwa Gaza. Ameyasema hayo wakati Umoja wa Mataifa ukiishtumu Israel kwa kukiuka mara kwa mara sheria za kimataifa kwenye vita hivyo baada ya kushindwa kutofautisha wapiganaji na raia. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema jana kwamba ni wazi katika kipindi cha miezi michache iliyopita serikali ya Marekani imekuwa ikizuia silaha na risasi kwa ajili ya Israel.
When Secretary Blinken was recently here in Israel, we had a candid conversation.
Wakati waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Blinken alipokuwa hapa hivi karibuni, tulizungumza kwa uwazi, lakini nilisema na kitu kingine.
I said I deeply appreciate the support the U.S. But I also said something else.
Nilisema ni dhahiri kwamba katika miezi michache iliyopita Marekani imekuwa ikizuia silaha kwa ajili ya Israel.
I said it's inconceivable that in the past few months, the administration has been withholding weapons and ammunition to Israel.
Marekani ni mshirika wa karibu sana na Israel inayopambania maisha yake, inayopambana na Iran na maadui zao wengine.
Israel, America's closest ally, fighting for its life, fighting against Iran and other common enemies.
Blinken alinihakikishia kwamba Marekani inashughulikia vizingiti hivi.
Secretary Blinken assured me that the administration is working day and night to remove these bottlenecks.
Rais Joe Biden alichelewesha upelekwaji wa baadhi ya silaha nzito nchini Israel tangu mwezi Mei kutokana na mashaka kuhusiana na mauaji ya raia katika ukanda wa Gaza. Alikiri kwamba raia walikuwa wanauliwa na aina ya mabomu makubwa ambayo Marekani imekuwa ikiyapeleka Israel. Hata hivyo, Blinken alisema siku ya Jumanne kwamba mabomu hayo ya tani 2,000 ndiyo silaha pekee zinazofanyiwa ukaguzi. Blinken hata hivyo aliwaambia waandishi wa habari kwamba kila kitu kinaendelea kama kilivyopangwa katikati ya ongezeko la ukosoaji wa kimataifa wa msaada huo wa Marekani kwenye vita hivyo vilivyofikia mwezi wa 9 kwenye eneo hilo la Kipalestina. Mjini Geneva, Umoja wa Mataifa umesema hii leo kwamba vikosi vya Israel huenda vikawa vimekiuka mara kadha misingi mikuu ya sheria za kivita na kushindwa kutofautisha kati ya wapiganaji na raia katika operesheni hiyo ya kijeshi kwenye ukanda wa Gaza. Kwenye ripoti inayochunguza mashambulizi 6 ya Israel yaliyosababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, vifo na majeruhi, mkuu wa ofisi ya haki za binadamu ya umoja huo Volker Turk amesema Israel huenda ilinuia kukiuka kanuni za kutofautisha, uwiano na tahadhari katika mashambulizi. Zaidi ya watu 37,369 wamekufa hadi sasa, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Huko ukanda wa Gaza kwenyewe, mashambulizi ya anga na mapigano kati ya Israel na Hamas yameitikisa Gaza hii leo, huku jeshi la Israel likitahadharisha kwamba limejiandaa na mashambulizi dhidi ya harakati za wanamgambo wa Hezbollah wa Lebanon kwenye mpaka wa kaskazini mwa nchi hiyo.